Habari wapenzi, karibuni sana darasani. Leo nitakwenda kuwafundisha kubana style ya nywele. Hii style ni simple sana, tunaita kopa style. Hii ndio style ambayo tumeita hivyo, ni style ambayo tunambana mteja wetu, lakini kichwani tunakata kopa. Kama hapo unaona tunavyoendelea, ni process ya kukata ile kopa ndio inafanyika. Kwa hiyo utakata kwanza kopa lako kama sisi ambavyo tunakata, na unyooshe vizuri mistari yake sababu inatakiwa ichore lile kopa lionekane vizuri kabisa. Kwa hiyo hatua namba 1, utakata kopa yako. Vitu ambavyo nitakwenda kutumia, tutakuwa tu tuna jeli yetu pamoja na rasta. Rasta ni bunda moja, unatumia tu rasta bunda moja kwenye kubania, na unaweza ukabana vitu vile ambavyo utapenda. Tutakwenda kuona mwishoni sisi ambavyo tutabana. Lakini pia jeli ambayo tumetumia hair wax ya Olsan. Hiyo ndio ambayo tumetumia. Kwa karibuni sana, ungana na mimi hatua kwa hatua tukajifunze jinsi ya kubana style ya kopa. Hii ni kopa ndio tunakwenda kujifunza leo. Kwa wale ma makeup artist, kwa wale masalonisti, ama wewe tu uko nyumbani, hii kitu itakwenda kukusaidia. Jamani, ni style ambayo ni simple, haihitaji gharama kubwa, ni wewe tu na jeli yako na vitendea kazi vyako ambavyo utakwenda kutumia. Uwe na chanuo, uwe na rasta, uwe na kitana pamoja na brush ya kunyoshea nywele. Sio lazima ambako umefungua saluni. Siku hizi tunafanya mobile, au unaweza ukawa nyumbani, unatengeneza watu wako, makeup artist ambao tayari mna ofisi na hata msoko na ofisi. Hivi ndio vitu ambavyo vinakwenda kusaidia kuongeza thamani ya biashara yako. Kwa hiyo tunaomba tuungane pamoja tujifunze jinsi ya kukata hiyo kopa yetu. Unaona jinsi ambavyo tunakata? Jamani, kwa wale ambao mtapenda kuungana na sisi, haya mafunzo yote mnayoyaona hapa, hii ni kama tuseme ni kidogo tu ya ambao tunayatoa huku, lakini darasani unakwenda kupata vitu vingi. Kwa wale ambao watatuhitaji, wengi wanauliza kwamba hatusemi tunapatikana wapi. Sisi jamani tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Tunafundisha masuala yote ya urembo pamoja na ususi, kubana staili za nywele, kusuka mitindo yote, ujuzi wa saluni, mambo ya kuosha, kuseti, kila kitu tunakifundisha darasani, na ada zetu ni nafuu kabisa. Kwa ada ya shilingi 300,000 utajifunza kwa miezi 3. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao, kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kupitia TikTok yetu. Kama ninavyosema kila siku, kwa mara ya kwanza umekutana na channel yetu YouTube, hakikisha umesubscribe. Na kwa mara ya kwanza umekutana na channel yetu kwenye TikTok, hakikisha umetufollow ili kuweza kupata vitu vingi. Nafikiri mnaona process ambayo inaendelea. Tunaendelea kuzibana hizo nywele tu kwenda nyuma. Nafikiri tushabana nywele nyingi. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwa madarasa yetu wanaelewa jinsi ambavyo sisi tunabanaga nywele. Tunabana nywele hatua kwa hatua, vipande vipande, hatubani kwa pamoja. Hiyo ndio process ambayo inafanyika hapo. Na hakikisha uwe na brush kama hiyo, ni itakusaidia, ni nzuri. Inanyoosha nywele vizuri. Kwa wale ambao wanasemaga wakibania hii gel nywele inakuwa ina majivu, nywele sijui inakuwa haikai vizuri kama umeweka sijui mafuta, sisi haitusumbui kabisa. Nafikiri mnaona matokeo ya nywele zetu inakuwa ni nzuri. Baada ya kumaliza kubana zile nywele za nyuma, upande mwingine huu, upande mmoja ulikuwa ni kopa, lakini upande huu mwingine tunamtengeneza style. Tunakwenda kumstyle hapo kama ambavyo mnaona. Then tutamalizia kule kwenye kopa. Kwenye kopa bado hatujatengeneza. Unaona ambavyo tumemstyle pembeni. Tengeneza tu style yako. Unaona vitendea kazi ambavyo nilikuwa nazungumzia. Kama hapo tunaweka kakitana kadogo kwa ajili ya kuvuta na kukata hizo style vizuri. Hakikisha unapofanya kitu chako ukifanye kwa usmart, kiwe katika hali ya usafi, inapendeza na kinakuwa na mvuto. Nywele unabana inanyooka vizuri. Nywele inashika gel mpaka mteja mwenyewe anapenda huduma yako. Kwa hakikisha unakuwa na vitendea kazi vya kutosha. Sisi tunatumia hiyo brush then tunaikokitana. Kwa hiyo tunakuwa na vitu vingi ambavyo vinatusupport ili mwisho wa siku tupate kazi nzuri. Hapo tunaenda sasa kulibana lile kopa. Angalia jinsi ambavyo tunabana hizo nywele za upande huo kwenye kopa. Unabana kwa kuzunguka. Unaona tunazisukumia kwa mbele kidogo. Kwa hiyo hizi tutaziweka kwa nyuma, lakini hizi za mbele unapeleka kwenye paji lake la uso kidogo ili kutengeneza ile shape ya mbele na kufanya ile kopa yetu itokee vizuri. Kwa wewe ambao unatamani kuibana kopa, fuata hizi steps hatua kwa hatua. Unaona jinsi ambavyo tunaipeleka nywele mbele. Kama unaenda kwenye paji lake la uso then unaizungusha. Unaizungusha taratibu, unaikunjisha kona kwa ustadi taratibu kabisa. Ukishaikunjisha kona unanyoosha vizuri. Then utaendelea kwa vipande vidogo vidogo hivyo hivyo mpaka unamaliza, huku ukiwa unaangalia ile kopa yako usiharibu. Unaona tumenyoosha na kitana, then unakuja unapitisha brush. Brush inasaidia kunyoosha nywele ikanyooka vizuri na jeli yako ikakamata vizuri.
Unaona jinsi ambavyo tunabana. Tunaenda vipande vidogo vidogo. Hakikisha ukitaka nywele inyooke vizuri na ikamate jeli, bana taratibu. Sasa kuna wale ambao wanakuja hapa kwenye comment unaanza kusema, "Oh, tumeweka jeli nyingi." Jamani, please, haya ni mafunzo. Sisi tunafanya kitu ambacho ni professional, tunakielewa. Kama wewe unaona jeli ni nyingi, still bania jeli chache tu kama ulivyozoea, lakini na uhakika muonekano ambao sisi tunaupata itakuwa ni tofauti. Sisi jeli tunaotumia hapo sio kwamba tunatumia jeli nyingi, hapana. Tunaibana nywele katika process hatua kwa hatua. Hata ukiangalia jeli ambayo tuna apply sio nyingi. Sasa wewe ukachukua nywele uibane kwa pamoja, lazima nywele itatuna na isinyooke vizuri. Jeli tunaochota hapo tunachota ni kidogo kidogo. Shida ni kwamba nyinyi mnaiona nywele imenyooka vizuri, alafu mnasema kwamba tunatumia jeli nyingi. Hapana, ubanaji wetu hautumii jeli nyingi, sema tu kwamba tunaenda kwa process taratibu. Unaona jinsi ambavyo tuna apply. Jeli sio nyingi. Ukiwa unabana hivi, kama ni mtu ambaye ushai kufanya, utakuwa unanielewa kitu ambacho naongea. Hautumii jeli nyingi, lakini nywele inanyooka vizuri kabisa na tunaibana hatua kwa hatua. Kwa hiyo tuendelee tumalizie sasa ile sehemu ya mbele, then tukabane sasa nyuma. Nyuma unaweza ukastyle kile ambacho utakipenda wewe. Umeweka mkia ile ponytail sawa. Umetengeneza labda mkia butterfly sawa. Umetengeneza tu kadot kadogo sawa. Kila mtu anaweza ka design kitu ambacho unakitaka wewe. Kikubwa style yetu ambayo sisi tulikuwa tunajifunza na kitu cha muhimu ambacho nilikuwa nataka ukione leo ni hapa mbele. Kukata hiyo kopa style pamoja na kuitengeneza kuibana vizuri. Tumekata mwanzoni, then tumeibana, tumeona hatua kwa hatua jinsi ilivyobana. Then process ya mwisho tunakwenda kumalizia kutengeneza nyuma. Sisi leo tulitengeneza kile kidoti cha kunyonga ambacho mtakiona hapo mwishoni. Tunakwenda kukibana hapo na hizo ndo prosesi zake. Tunakwenda kushonea vizuri. Hakikisha umeshonea ili mteja wako hii nywele ikae, maybe anataka kukaa nayo kwa muda kidogo, kwa hiyo kishike vizuri. Kwa hiyo tutashonea rasta yetu. Baada ya hapo tutakwenda sasa kukitengeneza hicho kidoti chetu, then tutakwenda kuona muonekano wa mwisho mrembo wetu alikuwa anaonekanaje kwenye style yetu ya kopa. Yes, hapo tunaendelea kubana na ni kitu ambacho tu hii ni ninja style na nafikiri tushaifundisha na watu wanafahamu jinsi ya kubana, tushatoa madarasa yake mengi tu. Kwa hiyo tutakwenda kumtengeneza hivyo kwa sababu tunataka kutengeneza kitu ambacho ni simple, hakina makelele, kiwe tu simple, kisiwe na mambo mengi. Yes, tunamalizia hiyo ya mwisho, then tuone mrembo wetu alikuwa anaonekanaje baada ya kumaliza kumbana. I hope mimi na recommend hii style kwa watu ambao hawapendi vitu vingi, watu ambao wanapenda kuwa simple. Itakupendeza na itakufanya kuwa unique kwa sababu sio style ambayo tumezoea kila mtu anabana. Unaona muonekano wake wa mwisho. Hiyo ndio style yetu na mrembo wetu alionekana kama hivyo. Atakwenda kuonyesha style yake ya mbele jinsi ilivyokaa na kopa yetu jinsi ambavyo imetokea. Wow, look at jinsi hiyo kitu inavyoonekana. Umeona? Hebu angalia jinsi inavyoonekana. Kitu ambacho kimetengenezwa vizuri, kinakuwa na muonekano mzuri na ni style ambayo itakufanya kuwa wa kipekee. Sio style ambayo utakutana na kila mtu amebana. Jamani, mimi niseme nawapenda sana. Nawapenda sana, ndio maana nawaandalia vitu vizuri kila siku. Tutazidi kufundishana vitu vingi vingi vizuri kupitia chaneli hizi mbili, TikTok pamoja na YouTube. Karibuni sana, tukutane darasa lingine. Mimi niseme kwa heri. Bye bye.